Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, bana, kutoka kwenye uzinduzi wa video mpya ya msanii wetu wa Bongo Flava, jamaa ambaye anafanya poa sana sasa hivi kwenye game ya muziki. Tumeamua kuja hapa kufanya naye exclusive interview. By the way, mapokezi yamekuwa makubwa sana kwa sababu tumeona watu mbalimbali, wazee wa huku, panaitwaje huku tena?
Hapa panaitwa Viwege kwa Kweka.
Okay, wazee wa Viwege wametoa baraka zao kwa msanii KALIS ambaye ni msanii wa Bongo Flava ambaye bado anachipuka lakini anakuja kwa kasi kubwa zaidi. Mambo vipi?
Fresh kaka.
Kama kawa.
Kama kawa.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri sana.
Unajisikiaje usiku huu umekusanya watu wengi?
Ni kitu ambacho kiukweli kipindi natoka nyumbani, unajua huku mimi mzazi sina mzazi kabisa huku Dar es Salaam. Nilivyotoka nyumbani niliambiwa huko unakoelekea utamkuta mama yako, baba yako, utamkuta mjomba wako, utamkuta kaka yako. Na ndio hiki ambacho nakiona siku ya leo.
Okay.
Kabisa kama unavyoona watu, unaona watu nyuma huku ni mama, kuna mama zangu, kuna dada zangu, kuna kaka zangu. Yes.
Love ni kubwa sana.
Kabisa kabisa. Kwa hiyo
Okay, sisi tulitegemea mtu kama wewe labda ungeenda kufanya huu uzinduzi huko Masaki, Tabata, wapi mjini mjini, lakini wewe umeamua kukaa huku nyumbani ndani ndani sana. Nini ambacho kimekushawishi kutokana na jina ulilonalo na ustaa ambao umeanza kujizolea kuamua kwamba ngoja tu mimi nifanyie maskani huku?
nafikiri ni namna ambavyo unaishi na watu vizuri. Niliplani hivyo nikafanyie huko. Ni kipindi kwanza sikuplani kufanya chochote. Niamua tu kwamba natoa video yangu tarehe fulani.
Okay.
Lakini kipindi audio imetoka, wazee wakaiona ile video, wakasema video yake audio. Walivyoiona ile audio wazee wakasema video yake inatoka lini? Nikamwambia, akasema hapana, usiitoe mpaka tukupe baraka zetu. Na mimi nimezipokea baraka na nawaahidi wazee wangu, vijana wangu, mama zangu, dada zangu kwamba kuna siku pia nitarudi hapa kwa ajili ya kushukuru kwa ajili ya baraka zao. Leo nimekatazwa nifanye chochote, nisiimbe. Nilikuwa na shauku ningepanda hata kwenye gari pale ningeperform sana. Lakini nimekatazwa, sitakiwi kuimba, sitakiwi kuongea chochote, labda kwenye interview kama hivi.
Okay.
Lakini nawaahidi kuna siku nitarudi tena kwa ajili ya kuwakilisha, ya kuaminisha kitu ambacho wamenibariki wao kwamba nimeenda kufanya nini.
Sawa sawa.
Yes, kwa hiyo nitarudi, nitawashukuru baraka zao.
Sawa sawa.
Yeah.
Usiku wa leo wahenga hawaamini, nabii ana heshima kwao.
Waamini tu kwa sababu unajua nikwambie kitu, kila mtu inategemea na jinsi unavyoishi na kwenu, kwamba unaishi nao vipi. Ukiishi na watu vizuri watakupa baraka zao, utafanya vitu vizuri. Na naamini kwa baraka hizi, umati wa watu ambao wamekuja hapa kwa sababu yangu mimi, nitafanya vitu vikubwa sana na nitawakilisha vyema sana. Bendera niliyopewa hii hapa ni bendera kubwa sana Tanzania. Kwa hiyo nitawakilisha vitu vikubwa sana.
Okay.
Mzee kama huyu kuja kunipa baraka zake ni kitu kikubwa sana kwangu, ambacho ni kikubwa, yani sijui hata nikuelezeje wewe uweze kunielewa.
Okay.
Lakini kwangu mimi naona ni kitu kikubwa sana kabisa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nawaahidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sintowaangusha.
Kwa Mtanzania asiyefahamu, KALIS ni msanii ambaye ameanza career yake lini?
Nafikiri ni kama miaka mitano nyuma iliyopita. Lakini sanaa yangu kabisa ile kuanza kuimba mimi nimeanza nikiwa bado mdogo sana. Mimi nimeanza nikiwa darasa la 4. Mimi nasoma darasa la 4, watu wanamaliza darasa la 7, mimi ndo nawatungia nyimbo za kuperform kwenye mahafali yao ya darasa la 7. Mimi ndo mtu wa kwanza nawatungia wote. Kwa hiyo lakini ile serious kabisa kwamba nataka nifanye muziki ile serious miaka 5 nyuma iliyopita.
Okay.
Yep.
Maana Shemi, kitu ambacho nimegundua huku ni kwamba kina mama wanakukubali kinyama I say.
Kabisa nashukuru kwa hilo.
Naona wametoa maokoto mengi.
Na wakina mama ni Mungu wa pili wanasema, eh? Mama zetu ni Mungu wa pili. Kwa hiyo ukiona wakina mama wanaukubali ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu sana.
Okay.
Yeah.
Video ambayo tuna premiere this night ni video ya ngoma gani?
Inaitwa Woga.
Okay.
Video imefanyika kwa imefanya maproducer watatu hiyo video.
Video madirector ni watatu, au sio?
Watatu, yes.
Okay.
Amefanya audio amefanya Chi Brown, akaja akafanya Moko, amegusa yes, amekuja amemaliza makodi, lakini pia Liza amegusa.
Producer nani wa audio? Okay. Mocco Genius. Okay.
Yeah. Kwa hiyo maproducer kama watatu wanne kwa sababu ya hadi Liza amegusa.
Hadi Liza mkono wa WCB humo ndani.
Wasafi, yes.
Okay.
Mimi nikiwa nafanya kazi napendaga kazi yangu ni washirikishe watu tofauti tofauti.
Sawa sawa.
Yaani siamini vile ambavyo sijiamini mimi, pia waga napenda kazi yangu watu wengi waipitie. Mfano kama hivi unaweza ukaona kwamba kazi yangu mimi nikiifanya, nafikiri watu ambao naishi nao hapa wanajua.
Sawa.
Mimi nikifanya kazi ikiwa demo, kuna watu nakaa nao kitaa wanasikiliza.
Yes.
Nasikilizaje hii ngoma? Mtu yote anatoa maoni. Fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Yale maoni mimi nayachukua, nayachuja, yanafaa, hayafai. Nikiona yanafaa narekebisha, hayafai na yaacha, ila namruhusu kila mtu
Aweke maoni yako.
atoe maoni yake.
Okay, mimi kwa kumalizia bwana, na maswali kadhaa ya kumalizia. Kwanza natamani kujua video yetu imekula kama milioni 100 ngapi?
Sio vizuri kutaja, utakatisha tamaa.
Hela nyingi au sio?
Yeah, utakatisha tamaa watu ambao wanaanza. Sio vizuri kuanza, lakini ni kama nilivyokuambia, ishi na watu vizuri.
Okay.
Inawezekana unaweza ukasema wewe nimekula video shilingi ngapi, kumbe nimefanywa bure. Kutokana na mfano kama hivi unavyoona, unaona hawa watu wote wamekuja hapa. Inawezekana wamechanga changa hawa buku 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 mbili tukafanya video.
Sawa sawa.
Kwa hiyo siwezi kusema kwamba imekula shilingi ngapi. Ni hela nyingi imekula, lakini siwezi kutaja ni hela shilingi ngapi imekula.
Okay.
Yeah.
Sawa. Katika mambo kama mitikasi kama hii, mara nyingi tunazoea kuona msanii anakuja na partner wake, wengine wanasema girlfriend, mpenzi, lazizi na nini, lakini kwako wewe naona kama uko kivyako vyako sana. Ni kwa sababu huku viwege hakuna peace kali au issue nini?
Mapiskali hao tunaona hamna piskali jamani, vioje eti. Piskali hao.
Wapo wengi.
Wapo wengi mapiskali, lakini ningeshangaa yani waandishi mmalize bila kuuliza habari za mapenzi. Kiukweli ni kwamba naweza nikasema kwamba wakati ukifika mtaona, waandishi wataona, kila mtu ataona ya KALIS mtu wake nani, KALIS yukoje, mtaona. Lakini kwa wakati huu nafikiri hapa tuko kwa ajili ya nyimbo.
Okay.
Hatuko kwa ajili ya mahusiano, tupo kwa ajili ya nyimbo. Yes.
By the way, mimi tayari nimeitazama video.
Yeah.
Hongera sana, ni video kali.
Nashukuru sana.
Napenda kile unachokifanya kwa sababu sio first time tunakutana mimi na wewe kwenye mitikasi, tumezungumza sana.
Kabisa.
Umetoa kazi kadhaa nzuri sana, lakini bado hujafikiria collab.
Kabisa.
Tuna majiant wengi sasa hivi Tanzania, tunaambiwa tuna Big 3, yupo Diamond Platnumz, ALIKIBA, Harmonize, RAYVANNY, Marioo na wengine kibao.
Yeah.
Hujafikiria labda kwa upande wa wengine, labda kunaweza kuja na dude fulani hivi amazing?
Kwanza umesahau, nimefanya ngoma na G Nako.
Warawara hiyo nakumbuka.
Unaikumbuka inaitwa Unipimia. Na nafikiri na muda sio mrefu tunafanya video, tunashoot. Alikuwa kuna vitu gani anamaliza, alishamaliza tunashoot video soon. Lakini pia nina ngoma na Jay Melody.
J.
Jay Melody, yes.
Tayari imetoka au?
Haijatoka, tunafanya. Mimi na ngoma nyingi blaza, na ngoma zaidi ya 100 zipo studio.
Okay.
Yes, na ngoma zaidi ya 100 zipo studio.
100.
Mimi nafanyaga verse moja moja.
Okay.
Nafanya verse moja moja na paki. Kwa hiyo na ngoma na Jay Melody, nafanya na ngoma na Yami.
Okay.
Juzi tu nimetoka jana, nafikiri juzi nimetoka kumaliza verse ya pili. Yes, kwa hiyo collab ni nyingi na ngoma na no, sio ngoma hatujafanya, lakini nimemtumia
Kwenye ratiba.
Mario. Kuna ngoma nimemtumia Mario. Nafikiri ilikuwa juzi.
Ni juzi.
Ilikuwa juzi. Kaniambia ngoma ni kali. Kwa hiyo akisema mtu kama Mario akisema ngoma ni kali, maana yake unategemea kuweka, ataweka verse yake.
Ataweka sauti.
Yes. Kwa hiyo maana yake mtu kama yule akikwambia ngoma ni kali, maana yake yes, kile kitu ambacho nakitaka kitafanyika. Yeah. Kwa hiyo collab ni nyingi, yes.
Yes, mi nakufahamu muda na naziona juhudi zako kwa kile unachokifanya. Hongera sana. Yes, kwa hichi ambacho umekifanya leo au kimefanyika leo, kwa wale ambao watakao tafasiri kwamba labda bana wamekufanyia ka uchawi fulani ili mradi ukasumbua huko duniani, watakuwa nakosea au hii tunaiwekaje?
Hamna uchawi wa hadharani, yani uchawi watu wote waangalie.
Hadharani bwana Konde kaishafanyaga bwana.
Wa hadharani.
Unasahau kama Konde alichinjiwa mbuzi kichwani wewe vipi bwana?
Hamna uchawi wa hadharani.
Okay.
Yaani ukiona unajua kila sehemu ina mila yake. Hii ni sehemu ambayo mimi nimekaa muda mrefu, nimekaa na watu, nimekaa na wazee, nimekaa Mpaka mzee umeona amekuja amekufanyia kitu kama hiki.
Yes.
Ameshakaa na wewe, ameshakuchunguza, ameshaamini kwamba wewe unaweza ukatuwakilisha vyema kabisa hapa Viwege.
Yes.
Kwa hiyo ni baraka, ni sawa sawa na baraka ambazo amezitoa mama yangu, angezitoa mama yangu mkoani.
Yeah.
Natamani siku kama ya leo mama yangu angekuwepo hapa, anaona tukio ambalo imetokea hapa siku ya leo. Nafikiri kesho akiiona yeye atalia sana, kwa sababu ni tukio kubwa sana. Kwa hiyo siamini kama ni uchawi ambao umefanyika, hapana. Hamna uchawi wa hadharani.
Okay.
Uchawi ni uchawi unakuwaga siri siri sana.
Yes. Bwana, mimi nauliza swali langu la mwisho tumalize interview ili watu wa enjoy video. Bwana Rayvanny ni miongoni mwa wasanii kutokea Tanzania ambao wametutambulisha, wametuwakilisha like Tanzania globally.
Kabisa.
Ameperform kwenye stage la World Cup kule Toronto pamoja na ule Nora Fatehi, ngoma yake ya Mama Tetema remix.
Yeah.
Natamani kusikia neno kutoka kwako kama msanii, una lipi ambalo unamwambia Rayvanny?
Kwanza ni Rayvanny, usisahau ni msanii ambaye rekodi zote za Tanzania yeye ndo amevunja. Yeye ndo ametuletea tuzo ambayo hajawahi kuleta msanii yoyote Tanzania.
Kabisa.
Kwa hiyo Rayvanny, ukimzungumzia Rayvanny ni msanii ambaye amevunja rekodi ambayo msanii mwingine hajawahi kuvunja. Ameleta tuzo ya kwanza ambayo hakuna msanii ambaye amefanya.
Yes.
Ameleta na ameenda ameperform nani kombe la dunia kule.
World Cup. Yes.
Ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo watu wanaongea vitu tofauti tofauti, kila mmoja anaongea lake, lakini kiuhalisia ni kumpa maua yake. Yaani kwa nini umnyime maua yake mtu kama Rayvanny? Anafanya vitu vikubwa sana kabisa yani. Yaani ni mtu mkubwa sana, amefanya vitu vikubwa na anaendelea kutuwakilisha vyema kabisa Tanzania.
Basi. Basi big time mwanangu, mimi nakushukuru sana.
Mimi nashukuru sana.
Hongera sana.
Pia
Haya.
nashukuru media zote ambazo zimefika siku kama ya leo.
Yes.
Nafikiri kwamba yani na mimi najiona kwamba Tanzania inajua kwamba kuna mtu anafanya kitu fulani, na ndio maana media zimeweza kufika, zinafanya mahojiano. Nafikiri kuna watu labda baadhi mmefanya mahojiano. Yes, nashukuru sana.
Okay.
Kweli nashukuru.
Asante.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.